An Abi Ayash Az-Zurqi, hadithi hiyo imesimuliwa na Abu Ayash Az-Zurqi. Qala, amesema Abu Ayash, kunna maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, biusfani, kwenye eneo linaloitwa Usfani. Fastaqbalna almushrikuna alayhim Khalid ibn al-Walid, tukakumbana na washirikina wakiwa wanaongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ndio yule yule aliyewasumbua kwenye vita vya Uhud, wakati huo hajasilimu bado. Kwa hiyo walikabiliana na jeshi la washirikina likiongozwa na Khalid ibn al-Walid. Wa hum bainana wa baina al-qibla, mahala tulipokutana walikuwa wamekaa baina yetu sisi na kibla, yani sisi tukiswali tunawaelekea wao kwa sababu huko ndo kibla kiliko. Umeiona hiyo picha? Fasalla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra, mahala hapo mtume akatusalisha sala ya dhuhuri. Faqalu, maadui zetu wakasema, washirikina, laqad kanu ala halin, hawa watu wako katika hali ambayo lau asabna gharratuhum, yani wamekaa katika hali ambayo kama tutafanya shambulizi tunaweza kufanikiwa. Thumma qalu, halafu wakasema, yati alaihimul ana salatun, sasa hivi hawa wanaingiliwa na kipindi cha sala, wataswali hawa. Washirikina wanapanga hiyo plani, wamekaa katika sehemu kama tutafanya shambulizi tunaweza kuwazidi, lakini wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, tusifanye haraka, sasa hivi hawa wanakabiliwa na kipindi cha sala. Hiya ahabu ilaihim, hiyo sala ya kumwabudia Mungu wao ni kitu kinachopendeza kwao sana, akili zao zote zitakuwa kwa Mungu wao. Hiya, hiyo sala, ahabu ilaihim min abnaihim wa anfusihim, sala kwao hawa jamaa inapendeza kuliko watoto wao na nafsi zao. Yani akiingia kwenye sala kaacha kila kitu. Kwa hiyo hapo ndo mahala pazuri zaidi. Qala, anasema Iyash anayesimulia hiyo hadithi, fanazala Jibril bihadhihi alayati, ndo hapo hapo akashuka Jibril na aya hizi za kuwaelekeza namna ya kuswali. Msije mkazembea hapo, yani panaweza pakafanyika action wakati wowote. Na msiswali nyote, swalini nusu nusu, wengine waelekee upande aliko adui. Kwa hiyo ile plani yao ikawa imeshindwa. Fanazala Jibril bihadhihi alayati baina adh-dhuhri wal asri, Jibril alishuka na aya hizi akamletea mtume baina ya dhuhuri na alasri. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahum salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, ukiwa nao watu wako unawasalisha wasimame nusu tu kati yao pamoja na wewe. Waliakhudhu aslihatahum, hata kama wako kwenye sala wawe na silaha zao. Vitu vyako vyote mwenyewe vipange vizuri, uwe navyo kama ambavyo imeelezewa. Fa idha sajadu waliakhudhu aslihatahum, fa idha sajadu, wakesha swali rakaa zao mbili hawa kundi lilonalo, faltakum taifatun ukhra lam yusallu, lije lile kundi jingine la watu ambao hawajaswali, falyusallu ma'ak, na wao waje waswali na weye imamu weye. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, na katika kubadilishana kwao wachukue tahadhari yao kamili na silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanatamani makafiri, lau taghfuluna an amtiatikum wa aslihatikum, lau kama mtaghafilika muziweke kando Silaha zenu na bidhaa zenu nyingine. Fayamiluna alaikum mailatan wahida, wakushambulieni mara moja. Kwa hiyo walichokuwa wanakijadili, akaletewa Mtume aya hizo, akajua kinachojadiliwa upande wa pili. Kwa hiyo akapanga watu wake vizuri, na ibada ya sala ikatekelezwa na uvamizi uliopangwa ukashindikana. Thumma amara taala, halafu akaamrisha Allah mtukufu bikathrati dhikrihi aqiba salati alkhawfi. Unaingia kwenye sala, sala ni dhikri ya kumkumbuka Allah, lakini hata ukitoka kwenye sala moyoni mwako usizingatie vitu vingine, mkumbuke Allah sana. Uko vitani, lakini moyo wako uwe unauambia, unautajia dhikri ya Allah kila wakati. Ndicho kilichohimizwa. Msizungumze mazungumzo ya upuuzi mkatoka nje ya lengo. Hapa mko kwenye vita na vita ni vya jihadi, mnataka thawabu ya Allah. Nyinyi mko kwenye mazingira magumu, mnahitaji msaada wa Allah. Moyoni mwenu awemo Allah, ndo maana yake. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qadaytumu salata, hivyo mkesha sali hizo rakaa zenu mbili, mshamaliza kusali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, muda wote muwe mnamkumbuka Allah kwenye hali yoyote mlio. Qiyaman, mkiwa mmesimama, mnatembea, moyo huo unamkumbuka, unamtaja Allah. Wa qu'udan, mumekaa kitako mahala, moyo uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala junubikum, mmesema mnapumzika kidogo, mmelala kwenye mbavu zenu, moyo uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye sala ushatoka, lakini moyo wako usiutume kuzingatia vitu vingine vya ovyo vya dunia, mkumbuke Allah kwa wingi. Yani maana yake, fa idha faraghtum min as-salati, mkeshamaliza kusali swala yenu hiyo, fa akthiru min dhikri llahi, kithirisheni, yani fanyeni kwa wingi kumkumbuka, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hali qiyamikum wa qu'udikum, ikiwa mko kwenye hali ya kusimama kwenu au kukaa kwenu kitako, wattijaikum, au mkiwa mko katika hali ya kulala, moyo uwe unamkumbuka Allah. Wadhkuruhu fi jamii alhalati, mkumbukeni Allah kwenye hali zote. La'allahu yansurukum, kwenda kwa kuwa nyoyoni mwenu yumo yeye anakuoneni, ikawa ndiyo chachu ya kukupeni nusra. Mtashinda kwa sababu yeye yuko pamoja na nyinyi kama ambavyo nyinyi mtakuwa pamoja naye. Atakunusuruni ala aduwikum, mtapata nguvu ya kumshinda adui yenu. Lakini mkitia uzembe humo, mkafikiri mambo mengine ya ngawira, mambo ya kipuuzi puuzi, sijui ya michezo na nini, mtapoteza lengo na mtakosa msaada au nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha tuma'nantum, hiyo ni sala ya wakati wa vita iliyofundishwa hapo. Fa idha tuma'nantum, mkeshatoka kwenye vita, mko kwenye mazingira ya amani. Tumaanina ni utulivu. Sasa mko kwenye utulivu. Fa aqimu salata, isalini sala kwa wakati wake na kwa taratibu zake na kwa ukamilifu wake. Hiyo ya kuipunguza ni kwenye mazingira maalum. Mkishakuwa mko kwenye amani, ileteni sala kwenye utaratibu wake wa kawaida. Ai, maana yake fa idha amintum, mkeshaingia kwenye mazingira ya amani, hofu imeondoka, hamko vitani. Wa dhahaba alkhawfu, hofu ikawa imeondoka. Faatimu salata, itimizeni sala rakaa zake kamili. Wa aqimuha, na muisimamishe sala kama umirtum, kama mlivyoamrishwa. Bikhushu'iha wa ruku'iha wa sujudiha, muisali kwa unyenyekevu kamili, mutimize rukuu zake na sijida zake, wa jamii shurutiha, na muitekeleze sala kwa sharti zake zote, mkiwa kwenye hali ya amani. Mkiwa kwenye hofu, hata sura zitazosomwa hapo zitakuwa fupi fupi. Usishangae hata ina atainaka mtu akaikata nusu, Na rakaa ya pili akasali iliyobakia. Ndo hofu. Lakini usali. Lakini mkiwa kwenye mazingira ya amani, swalini vizuri kwa utaratibu wake sala, kwa sharti zake, itimie rukuu na sijida zake na shurti zote. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, sala kwa waumini imekuwa kitaban maukuta, ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maalum. Kwa hiyo adhuhuri inatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake wa adhuhuri. Usifanye kama wakulima wa shamba, mtu anamkopa Allah anakuja kumlipa jioni magharibi. Adhuhuri alikuwa kondeni, la asiri ndo karudi mwenyewe pengine, au bado hajarudi, yuko kondeni. Magharibi ndo anakuja kupiga witiri zake na tarawehe. Simama hapa kasali, kaondoka, kasogea hapa anasali, kaenda kule anakimu anasali. Haitakiwi hivyo. Sala imewekewa faradhi zake. Kama unajisikia usirudi kondeni kutwa, jipange uswali swala zako huko huko. Kama ni mfugaji umetoka na mifugo yako kutafuta malisho mbali, jipange mwenyewe na swala zako utimize huko huko, usikope. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, kwa waumini sala, kitaba maukuta, ni faradhi iliyotakiwa itekelezwe kwenye nyakati zake maalum. Yani fardan, hii sala ni faradhi mahdudan biawqatin maaluma, imetengewa mipaka ndani ya nyakati maalumu. La yajuzu taakhiruha anhu, haijuzu kuiakhirisha sala ukaitoa ndani ya wakati wake. Yani unauona wakati wa dhuhuri unapita hivi hivi, uko dukani, adhana unaisikia, huendi, uje uswali unapotaka mwenyewe. Haijuzu kuiakhirisha sala an waktiha, ukaitoa nje ya wakati wake. Sala zina nyakati zake maalum, ziswaliwe kwenye nyakati zake. Thumma hatha taala, halafu akahimiza Allah subhanahu wa ta'ala ala aljihadi, suala la jihadi. Aya inayofuata hapo mbele, Allah anahamasisha na kuhimiza na kusisitiza jihadi ni kitu muhimu. Wasabri, pamoja na jihadi uvumilivu unatakiwa, subra. Jambo gumu, lakini nataka mtu ajitolee, awe na uvumilivu. Hatha taala, amehimiza Allah mtukufu ala aljihadi, suala la jihadi, wasabri inda shadaidi, na mtu kuwa na subira au uvumilivu pahala pa shida au wakati wa shida. Faqala, akasema Allah, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msizubae, msipoteze hii fursa ya kuwafuata hao jamaa. La tahinu, msijifanye wanyonge, msiseme tumechoka, msizembee au kuzubaa, fi ibtighai alqaum, kuwafuata hao jamaa. Ai, maana yake la tadhaafu fi talabi aduwikum, msijidhoofishe katika suala la kuwafukuza maadui zenu. Bal jiddu fihim, jitumeni, wafuateni. Wakatiluhum, kapambaneni nao. Waqudu lahum kulla marsadin, tena mjipange vizuri kiulinzi kila kona. Mkisema hawa wanaenda huku, lakini wanaweza wakatawanyika wakazunguka hivyo, nyinyi mjipange kuweka ulinzi kila sehemu. Kama mnawafukuza wanafukuzika, wafukuzike, msiwape mwanya wakukuoneni nyinyi madhaifu na wakakushambulieni. In takunu ta'lamun, ta'lamuna inatokana na neno alamun, machungu au maumivu. In takunu ta'lamuna, kama nyinyi mna maumivu, mmepigika, mnaumwa, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale nao ni watu wanaumwa kama mnavyoumwa nyinyi.
Wako ambao mmewashambulia kama walivyokushambulieni nyinyi. Kama nyinyi mnauguza majeraha na wengine mmewapa majeraha kule. Sasa msiwape fursa ya kuona kwamba wao wako juu, nyinyi mko chini. Nyinyi mmechoka, wao hawajachoka. Msiwaonyeshe, waonyesheni nyinyi mko smart bado hamjachoka. Kwa hiyo msijinyongeshe katika suala la kuwafukuza hawa watu, kuwatafuta hawa watu. In takunu ta'lamun, kama nyinyi mnaugulia machungu kwa sababu ya maumivu ya majeraha, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale nao wanaumwa kama mnavyoumwa, wana majeraha kama ambavyo na nyinyi wamekujeruhini. Lakini jengine kubwa zaidi, watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi kuna jambo kwa Allah mnalitarajia ambalo wao hawalitaraji. Huyo Allah hawamwamini, hawaamini thawabu, hawaamini pepo. Nyinyi mna tamaa ya vitu tunu ghali ambavyo wale wao hawana. Kafiri akipigana huwa anataka arudi mzima, tena arudi tajiri, atumie maisha yake kwa raha na starehe. Lakini muumini anajua lolote nitakalolipata huku kwangu mimi ni kheri. Nikiuawa napata shahada, naenda peponi tena ya daraja la kwanza. Nikiua nimeipa kaumu yangu ushindi na heshima. Alhusnayain, mazuri mawili. Kwa hiyo msizembee nyinyi mnaotegemea kheri na mazuri mawili. Wale wanategemea zuri moja tu, washinde wastarehe duniani, akhera hawaielewi. In kuntum ta'lamuna min aljarahi, kama nyinyi mnapata maumivu kwa sababu ya majeraha, walqitali, mna maumivu kwa sababu mmepoteza ndugu na marafiki zenu wameuawa, fa innahum ya'lamuna aidan, maumivu haya na wao wanayo vile vile, wamejeruhiwa watu wao, wameuawa watu wao. Lile mnalolilalamikia nyinyi na wao wanalalamikia hilo, wanaugulia machungu kama ambavyo na nyinyi mnaugulia machungu. Kama taalamuna antum, kama nyinyi mnavyopata machungu na wao wanaumia vile vile, wanapata machungu. Walakinakum, lakini nyinyi Waislamu, tarjuna min Allahi shahada, nyinyi mnataraji kutoka kwa Allah hadhi ya shahada. Mtu anapenda afe shahidi, anajua mimi ni janna firdausi moja kwa moja. Walakinakum, lakini nyinyi kama waumini, tarjuna min Allahi shahadata wal mathuba wan nasra, nyinyi mnategemea kwa Allah mpate aidha shahada au thawabu kwa kushiriki ibada ngumu kama hii, wan nasra, na mnahitaji pia ushindi. Kwa hiyo ili mpate yote hayo mjitume. La yarjunahu hum, hivi mnavyovitarajia nyinyi wao wala hawavitarajii hata kimoja, wala si wa kupata ushindi. Maana Allah anasema walan yaj'al, lan yaj'al Allahu lilmu'minina 'ala alkafirina sabila, lan yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Allah wanapopambana waumini na makafiri hajajalia njia ya kuwapa feva makafiri. Waumini wanashinda tu kwa sababu wako chini ya msaada wa Allah, wanafanya kazi ya Allah, atawasaliti vipi? Kwa hiyo vile ambavyo nyinyi mnataraji, wale wao hawavitarajii. Kwa hiyo msizembee nyinyi mnaotaraji fadhila nyingi. Wa kana Allahu, na hajawacha kuwa Allah aliman hakima, ana elimu kwenye mambo anayokupangieni yako kitaalamu. Hakima, alafu Allah ni mwenye hikma katika anavyopanga. Anavyopanga yeye, hiyo ndo namna bora kuliko anavyopanga mwingine yoyote. Kila jambo huliweka mahala stahiki. Kana Allahu, hajawacha kuwa Allah aliman bimasalihi khalqihi, anajua maslahi ya viumbe wake. Kwa hiyo anachowapangia hicho kina maslahi tu. Hakiman fi tashri'ihi wa tadbirihi, Allah ana hikma katika kupanga kwake na kuweka kwake sharia. Akikuwekeeni utaratibu huu mliowekewa na Allah, ndio bora zaidi kuliko mwingine aliyopanga mwingine yoyote. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, nazalat hadhihi al-ayatu, iliteremka aya hii fi harbi Uhudi, kwenye vita vya Uhudi, haithu amara sallallahu alayhi wasallama, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoamrisha bilkhuruji fi athari almushrikin, Waislamu yani jeshi lake Mtume litoke kuwafuata nyuma washirikina. Wakana bilmuslimina jarahatin, Waislamu hawa wanaoambiwa songa mbele, wengi walikuwa wamejeruhiwa, wana majeraha. Wakana amrun alla yakhruja ma'ahu illa man hadara fi tilka alwaqi'a au alwaqa. Alipotoa agizo hili Mtume aliagizwa asiwapeleke mbele kuwafuata maadui, ila wale wale watu aliobaki nao kwenye battlefield. Si tulisoma historia ya vita vya Uhud, katoka na jeshi la watu 1000, 300 wakachomoka njiani, wanafiki, wakabaki 700. Wakafanya vizuri tu watu 700 kwenye vita, mpaka vita vikawa vinawapa sura ya ushindi. Uzembe wa wale watu waliowekwa kwenye Jabal Rumati ukawagharimu, maadui wakawazunguka, wakawaweka kati, wakapigika sana Waislamu, wakafa wengi pale. Wakati mwanzo wameanza vizuri na walikuwa wanaelekea kushinda. Hata Allah tena alipoleta nusura yake, maadui wakakimbia, wakatangaza tumemuua Muhammad. Mtume akajua hawa kwa ilivyo hari ya hawa washirikina, hivi vita hatukumaliziana kujulikanwa mshindi. Na mtu anapokwenda vitani hutaka lazima arudi na sifa kwao kuwa kashinda. Sasa kwa sababu tulivyomalizia hapakuja taswira ya nani mshindi, hawa watarudi tena watatusumbua. Sasa japo tumechoka, tuwafuate. Wakiona tuko nyuma tunawafuata, watakimbia moja kwa moja waende zao Maka. Wakiona kuko shwari, wanaweza wakahamasishana warudi, wakirudi watatudhuru. Ndo hikma yake Mtume. Kwa hivyo aliwaamrisha tusonge mbele, tuwafukuze. Wakiona tunawafuata watakimbia moja kwa moja waende zao Maka. Ndicho alichokifanya. Kwa hiyo aliwaambia tokeni, tuwafuate, tuwasindikize nyuma, hata kama tumejeruhiwa vibaya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wakila, na panasemwa pia, hadha fi kulli jihadi, agizo hili sio lile la vita linalohusishwa na vita vya Uhud peke yake. Kila jihadi ikifanyika, wameagizwa Waislamu wafanye hivyo. Allah kaleta ile hii aya inasomeka mpaka sasa, inatakiwa Waislamu waifanyie kazi kwenye jihadi. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha darabtum fil ardi, na munaposafiri. Darbun fil ardi sio kuipiga ardhi, kusafiri. Wa idha darabtum fil ardi, mnaposafiri, falaisa alaikum junahun, haitakuwa kosa kwenu, an taksuru min as-salah, kusali kasri, sala kupunguza. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mkihofia kufitiniwa na makafiri, punguzeni sala, mswali sala pungufu fupi fupi, lakini wajibu wa sala usiachwe. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri wamekuwa kwenu nyinyi ni maadui wa wazi.